Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya. Leo katika kipindi cha Kona ya Afya tunazungumzia mada ya ulaji wa matunda. Mimi ni Loveness Almasi, studioni niko na Esther Apollo, niko na Dilunga pamoja na Dr. Boaz. Tutaenda moja kwa moja kuzungumzia ulaji wa matunda. Tangu zamani, tangu enzi za mababu zetu, tunaona kwamba watu wanakula matunda. Natumaini hapa wote tunakula matunda.
Haswa.
Lakini inategemea, je, tunakula matunda kiafya au tunakula matunda kama utaratibu, dokta?
Sahihi.
Of course tunakula matunda kama utaratibu. Wengi hatujui jinsi ya kuyatumia matunda kiafya. Tunakula matunda kulingana tu na
Kwa utaratibu.
Taratibu.
utaratibu kwamba ni umetamani tunda unakula, lolote
Kula.
Hamu.
linalopita karibu yako unapiga.
Unapiga.
Unapeleka tu.
Lakini kwamba watu wanajua kwamba kula matunda kwa utaratibu kulinda afya, hapana.
Sawa, lakini dokta, matunda yanatupatia faida gani mwilini?
Matunda ni vyanzo vikuu vya vitamini na madini. Unapokula matunda tarajia kupata vitamini na madini. Lakini kumbuka kwenye matunda pia kuna jamaa anaitwa sukari. Kwa hiyo kwenye matunda pia kuna sukari. Kwenye matunda pia kuna kamba kamba, yani zile fiber. Ndio maana hata mtu anaposumbuliwa na choo kuwa kigumu, wengi wao hukimbilia kwenye matunda kwa sababu matunda yana kamba kamba. Kwa hiyo katika matunda tunapata vitamins, tunapata madini, tunapata kamba kamba, lakini pia ni vyanzo vya sukari ambazo zinatupa nguvu na joto. Kwa hiyo kwenye matunda tunapata hivyo vitu vikuu muhimu kabisa kwenye mwili wa binadamu.
Aha, sawa. Kwa hiyo kumbe matunda yanakuwa na sukari. Kwa hiyo ina maana hata matango, ukiachilia maembe, matango, labda
Parachichi.
parachichi. Kwa hiyo matunda, jamii ya matunda yote yana kiungo cha sukari ambayo ni ya asili.
Hapana, kuna matunda ambayo yana sukari na kuna matunda ambayo hayana sukari. Kwa mfano labda parachichi. Asilimia kubwa ya parachichi ni mafuta. Lakini kuna matunda ambayo yana sukari nyingi sana, maembe, matikiti, mananasi, mapapai yana sukari nyingi sana.
Maembe, mapapai,
Kwa hiyo unapotarajia kupata vitamin na madini, kumbuka pia yana nini? Yana sukari.
sukari.
Yeah, ndizi, vyote hivyo vina sukari pia.
Ndizi.
Ni hapo sawa. Lakini dokta, kuna watu wengine wanaacha kutumia, yani wanaacha kula ulaji wa matunda ile, yani wanakata vipande wanakula, wanachofanya wanatumia kama mbadala, wanasaga juisi. Kwa nini watu wanaacha kula matunda na kuamua kusaga juisi ya matunda?
Nafikiria tu ni madoido ya teknolojia ya upishi. Mpishi wetu hapa Esther Apollo anaweza akashuhudia hilo kwamba unajua hata unapokula chakula ukakuta kuna majani mle, atakwambia majani yanaongeza ladha ya chakula, yanafanya chakula kinukie vizuri, chakula pia kinavutia kinapokuwa mezani, umeona eh? Ndio maana katika mapishi yake Esther anaweza akakutengenezea lojo fulani hivi, alafu kuna karoti za mwishoni mwishoni zile kwenye samaki, ule udambu udambu kupendezesha.
Udambu udambu.
Kwa hiyo kidogo watu ni madoido ya upishi kwamba unapokula kitu pale na matunda ni tofauti sahani itakavyoonekana ukiweka juisi na kamrija pale. Unaonekana wewe ni mtu ufanya nini? Uliyeelimika, mtu yani unaonekana ni mtu matawi ya juu. Hivi kweli wewe unaweza ukaenda viwanja, umepelekwa viwanja ukasema nipe kachumbari ya matunda. Yani nipe mchanganyiko wa maembe, matikiti, weka karoti kidogo mle, nipe hapa nile. Utaonekana wa ajabu sana.
Utaonekana mshamba.
Kweli, yani kabisa.
Mshamba. Wanatarajia wewe usiagize maji. Wanatarajia wewe wakuone una juisi, alafu pembeni kuna mlija umedumbukia pale unafyonza. Kwa hiyo mara nyingi watu wengi wanaamua kula juisi za matunda asili na si tunda lenyewe kwa sababu ya kutaka kuonekana wao wako kifahari zaidi. Wanataka kuonekana wao wame advance zaidi. Umenielewa? Na unapoonekana unakula matunda unaonekana wewe mshamba.
Umeelewa?
Umepitwa na wakati.
Uwe umepitwa na wakati. Kwa hiyo ndo maana anaagiza juisi badala ya nini? Badala ya matunda.
Tunda.
Matunda.
Hapo hapo dokta, kuna maneno mawili umeyataja kwamba kuna aina mbili za matunda. Kuna matunda ambayo yana sukari na kuna matunda ambayo hayana sukari. Sasa kuna baadhi ya watu wanayachukua matunda yenye sukari, wanayasaga na kutengeneza juisi, lakini hawaweki sukari kutokana tayari lile tunda au yale matunda yana sukari ya asili. Je, kuna usalama gani hapo katika matunda ambayo yana sukari ya asili wakitengeneza juisi?
Unajua watu wengi wana uraibu wa sukari. Uraibu wa sukari maana yake ni kwamba ubongo umekariri kitu kinaitwa sukari. Sukari inaleta utegemezi kama vile ilivyo madawa ya kulevya, heroin, cocaine, pombe, umeelewa, bangi na kadhalika. Tunaposema wewe unakuwa tegemezi ni kwamba kitu chochote ambacho ukipewa wewe mwili wako unatengeneza homoni inayokufanya ujisikie vizuri, inaitwa dopamine, ambayo ni feel good hormone. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa hata katika maumivu makali wakati wa hedhi, anapokunywa juisi, anapotafuna chocolate, kitu au ice cream anavolamba, afu yuko kwenye maumivu makali wakati wa hedhi, anajisikia maumivu yanakata kwa sababu ya kile kitu kitamu kinafanya ubongo wake utengeneze feel good hormone inaitwa dopamine. Kwa hiyo utajikuta kwamba watu wengi wanakuwa wategemezi wa vitu vyenye sukari kwa sababu wanapata reward, wanapata zawadi wanapovila vile vitu, mwili unatengeneza hiyo feel good hormone. Kwa hiyo ili uendelee kujisikia vizuri vile vile uburudike, utaendelea kuongeza matumizi ya sukari kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango cha juu zaidi ili uendelee kujisikia burudani ile ile. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanapohama kutoka kwenye matumizi ya juisi ya soda, wanahamia kwenye juisi natural. Lakini kinachotokea ni kwamba ukila tunda kama tunda utakula matunda kidogo kuliko ukitengeneza juisi.
Juice.
Leo hii ukichukua mua wa shilingi 500 ambao tunanunuaga barabarani iko kwenye mifuko, ukiisaga haiwezi kujaza glasi hii ya maji, hiyo miwa ya shilingi 500. Lakini ukiitafuna hauwezi kuimaliza, tayari inauma mpaka utawabakizia wadogo zako.
Sawa sawa.
Kwa maana hiyo ni kwamba ukitaka kujaza hii glasi utachukua mua mzima wa shilingi 2000 utauweka kwenye glasi moja.
Glasi moja.
Hapo ndipo utatosheka, utaona umeburudika. Sasa imagine yule ambaye anaenda kwenye kibanda cha juisi ya miwa anasuza koo kwa glasi mbili ya juisi ya
Sawa.
Ya mua.
Miwa.
miwa ambayo ni baridi.
Bari.
Umeona? Kwa hiyo ni kwamba tu watu wengi wanaona kwamba badala ya kutumia soda anakimbilia juisi. Lakini vyote kiafya madhara yake bado ni makubwa, kwa sababu tunachoangalia kwa nini unamimina kiwango kikubwa cha sukari mwilini kwa wakati mmoja.
Nini?
Kwamba ule mua uliotakiwa kula mwezi mzima, we unakula ndani ya dakika 10 unamaliza.
Dakika. Du.
Yale machungwa uliotakiwa kula mwezi mzima, we unakula ndani ya siku 2, kwa sababu unakamua juisi machungwa 10 yanajaa kwenye glasi moja. Kwa hiyo ni matumizi mabaya ya vyakula vyenye sukari nyingi.
Kwa hiyo haina maana yoyote, ni upotevu tu wa muda.
Ndio.
Sawa sawa.
Hapo dokta, nimekumbuka bwana, unaniambia unapiga glasi kama hii hapa. Mimi bwana nikienda Kariakoo kufanya manunuzi yangu, kuna wale wakaka fulani hivi wanakaa na vibanda vyao wanachuja juisi. Mimi ikifika mida ya saa 6 nafika pale glass kama hii 500 tu. Kina ndimdimu hivi. Nikipiga pale mimi naona yaani moyo wangu unakuwa murua.
Burudani.
Waswahili wenyewe wanakuambia juisi inaitwa sharubati. Bwana sharubati ni juisi.
Ndo maana yake nini? Oh.
Kwa Kiswahili hapo itakiwa tuseme sharubati.
Ah, kwa hiyo ina maana juisi ni kwa Kiingereza.
Yeah, kwa Kiswahili ni sharubati.
Kwa Kiswahili sharubati.
Sasa haya, tukirudi hapo dokta. Vile vile mimi hupenda mida ya jioni, labda nimesikia kushiba shiba, naenda pale kwa wale washikaji wanaouza matunda yakiwa yamekatwakatwa, labda hapa parachichi, hapa tango, bado tena atakuuliza kati ya tango na Nanasi nikuwekee nini? Aweka nanasi, tango nitolee. Umeona? Haya. Mimi nikala hivyo. Au labda hivyo hivyo nikavichukua nikaenda nikavisaga juisi. Yaani hiyo sahani yangu moja. Nikaila hivyo hivyo. Na hiyo tena labda nikaisaga juisi. Si nimekula maana kiwango kimoja, si ndio? Yaani juisi nilokunywa na huku kinachozidi kwamba kwenye juisi nimeweka kidogo maji. Je, kiafya hii ikoje? Kuna tofauti gani wa mimi kula matunda hivyo hivyo kiwango hicho cho na kiwango hicho cho nikatengeneza juisi?
Unajua kuna kula kushiba na kuna kula kukata uteja.
Hapo sasa.
Unajua mlevi wa sukari hata ukichukua maji ukayafanya maji yawe matamu, yeye ataburudika. Ushaisikia kitu kinaitwa club soda, sijui soda water, sijui nini. Umeelewa? Kwa hiyo kumbe binadamu akiambiwa tu hiki kitu ni kitamu, yeye atakitumia. Kwa hiyo mtu ukimwambia hili parachichi unaweza ukalila vile vile bila kulikamua juisi, ila atajisikia burudani zaidi na nafsi yake itasuzika endapo parachichi likigeuka kuwa juisi.
Maji maji.
Kuwa maji maji. Hiyo ni fikra. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo ambaye anachukua mchanganyiko wa matunda akaenda kuyabadilisha yale matunda kuwa juisi, lengo lake anataka tu kukata uraibu ule aliozoea, yani ile fikra alizishe ubongo wake. Yani anataka kutrain ubongo, yani kutrick ubongo wake kwamba kile kitu ambacho umekizoea siku zote katika mfumo wa maji ni hiki hapa. Umeelewa? Ndio maana hata mlevi wa pombe anakwambia unapotaka kuniachisha pombe unatakiwa uwe na mbadala. Anataka kitu kinachofanana na nini? Na pombe. Ndio maana hata wale wanaoachishwa madawa ya kulevya huwa kuna namna ya kuwaachisha kwa kutumia kitu kinaitwa methadone. Methadone ni madawa na yenyewe ya kulevya, lakini unapunguziwa dozi taratibu kulingana na wataalamu wanasema nini. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba kuna vigezo ambavyo mtu anatakiwa kuzingatia anapotaka kula juisi za matunda aina yoyote au anataka kula matunda aina yoyote. Labda huko mbeleni tutajadili, lakini kiufupi tu ni kwamba si vizuri ubongo wako kutrain kutumia maji maji, yani juisi. Ni bora uzoeshe ubongo wako kula matunda kama yalivyo. Hiyo itakuwa ni njema zaidi. Lakini kitu kingine ni kwamba unaposaga, angalia kwamba unaposaga unasaga pamoja na zile kamba kamba zake. Unasaga pamoja na zile kamba kamba zake kwa sababu unaposaga kwenye blender inayochuja kamba kamba zake na kuzitupa, unakosa faida pia za nini? Za matunda. Kitu kingine ambacho unatakiwa uangalie ni kwamba juisi ile ulioisaga unatakiwa uitumie hapo hapo baada ya kuisaga.
Bwana.
Ile juisi ukisema na hifadhi kwenye friji kwa muda, juisi vitamins huwa zinaathirika kwa wepesi sana na mwanga. Kwa hiyo labda uchukue kitambaa cheusi uiweke juisi kwenye chombo ambacho hakiaksi mwanga, ukaifiche mbali na mwanga ili ule mwanga usifikie ile juisi isiweze kuathiri zile vitamini na madini. Kwa hiyo hakuna faida yoyote ya kuchukua matunda ukayasaga ukayaweka kwenye friji, kwenye jagi ukatunza kwenye friji, alafu ukawa unakimbilia kwenda kunywa ukifikiria unapata vitamini na madini. Unakunywa tu syrup ya sukari.
Ni sawa na kunywa maji.
Lakini vile ni sawa na kunywa maji tu, na maji yana faida kwa sababu maji hayana kitu kingine tofauti. Hii huku unakunywa na sukari.
Sukari.
Kwa hiyo kitakacho kudhuru ni sukari, lakini vitamins zitakuwa hazipo kwa sababu zimeuawa kutokana na zimekaa muda mrefu bila kulindwa. Kwa hiyo mwanga na joto umedhiathiri. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo ni vya muhimu sana kuzingatia.
Sawa sawa dokta. Huko mitaani bwana, kuna uvumi.
Uvumi gani huo?
Wanasema kwamba ulaji wa matunda mengi kiafya ni salama. Hata unapoumwa mtu anakuambia kula matunda bwana, umetoka mazoezini, kula matunda bwana, ili ujenge afya yako.
Piga matunda.
Je, kitaalam ni kweli ipo hivyo?
Mwaka 2013, 14, 15 Ni mwaka ambao mimi nilishuhudia kwa macho yangu nikiwa tayari ni daktari. Kulikuwa na dhana potofu ya kwamba watu walikuwa wanasema tunatibu kwa mboga mboga na matunda.
Hiyo ipo.
Tumesikia hiyo mpaka leo bado ipo.
Tunaishi nayo.
Nakumbuka bibi yangu alishawahi kwenda kuambiwa ale machungwa 62. Umeona atapona.
Ni tiba hiyo.
Akaambiwa achukue nanasi maganda yake achemshe, alafu lile nanasi awe anapiga juisi, anachanganya na ndizi na tende, alafu alikuwa na uzito mkubwa.
Du.
Sasa nikaa najiuliza
Hiyo balaa.
kwa nini huyu mtu anatibiwa hivi? Kwa sababu kipindi hicho, unajua shule, sisi madaktari mitaala yetu ina mapungufu makubwa sana. Madaktari hatufundishi kwa kina juu ya lishe. Kwa hiyo utakuta kwamba unatakiwa wewe mwenyewe uwe interested na pale ambapo unaona una mapungufu. Ukishakuwa interested na ukapafanyia kazi, unaweza ukajua kauli hizo zote tata zina ukweli ndani yake au hazina ukweli ndani yake.
Ndio. Au la.
Nikirejea katika swali lako Bwana Dilunga, kula matunda kwa wingi sio afya.
Ndio.
Kula matunda kwa wingi Bwana Dilunga sio salama kwa afya yako. Unatakiwa ule matunda kwa akili.
Kwa akili.
Kwa sababu naposema ule matunda kwa akili, unatakiwa uangalie ili tunda ni aina gani, na mimi wakati huu nina malengo gani kiafya. Ninataka kupungua, nataka kudhibiti sukari, nataka kubalance homoni, ninataka nini kutimiza kwenye mwili wangu, na hili tunda linaenda kunijenga au linaenda kunifanya nisifikie malengo.
Sawa sawa. Malengo.
Shida ya watu wengi wanakula matunda kama burudani na wanajidanganya kwamba kula matunda kwa wingi ni afya.
Sawa sawa. Ni afya.
Afya.
Hasa nataka leo nikueleze ukweli ambao unatakiwa uzingatie siku zote katika maisha yako. Kuna aina kuu mbili za vitamin duniani. Ukiambiwa kitu kinaitwa vitamins, unajua vitamin na madini ni vitu ambavyo vinawezesha shughuli za mwili zifanye kazi kwa spidi inayotakiwa. Yaani shughuli zako za mwili zisiwe zinafanya kazi chini ya kiwango. Ukitaka ziende kwa spidi nzuri, ndio binadamu anakuwa na afya nzuri zaidi. Kwa hiyo tunahitaji vitamin na madini.
Na madini.
Sasa leo tujikite zaidi kwenye vitamin.
Vitamin.
Vitamin zipo makundi makuu mawili. Kuna vitamins ambazo zinatokana na matunda na mboga mboga, na kuna vitamins ambazo zinatembea na vyakula vyenye mafuta. Kwa kitaalam tunasema tuna water soluble vitamins. Water soluble vitamins ni vitamins zinazotembea na maji maji. Yaani kwa mfano mboga za majani zina water soluble.
Solo.
Ndio maana kuna matunda ni water soluble. Umenielewa? Ndio maana wanakuambia unapokuwa unapika zile mboga mboga zako za majani, ukizikatakata afu kaziosha, utakuwa unaosha zile water soluble.
Yeah. Solo. Du.
Unapokuwa unapika mboga zako za majani, unatakiwa uzioshe kwanza, alafu ndo uje
Kate
Zikate.
uzikatekate.
kate.
Yeah.
Alafu pia unapopika mboga za majani usitokoteshe, alafu yale maji ukayamwaga, utakuwa umemwaga water soluble, kwa sababu zile water soluble vitamin zinatembea na maji.
Solo.
Lakini kuna vitamins ambazo zinaitwa fat soluble vitamins. Hizi ni vitamins ambazo huwa zinatembea na vitu vyenye mafuta. Kwa mfano nyama, samaki, kiini cha yai, krimu ya maziwa, hivi vina kitu kinaitwa fat soluble vitamins. Sasa water soluble vitamins kama vitamin C na B vitamins zote ni water soluble vitamins. Lakini fat soluble vitamin ni vitamin A, vitamin D, vitamin E na vitamin K. Sasa kifupi tu ni kwamba baada ya kujua hizo vitamin, zile vitamins ambazo ni fat soluble, ambazo ni A, D, E na K, hizo vitamins mwili wa binadamu ukiuzidishia, unasema asante na shukuru, nitakuhifadhia, zitakusaidia pale utakapokuwa na uhaba.
Yeah.
Kwa hiyo katika mwili wa binadamu huwa kuna mfumo wa kuhifadhi vitamins ambazo zinaitwa Fat soluble vitamins kama vitamin A, D, E na K.
Sawa sawa.
Lakini zile vitamins ambazo zinaitwa water soluble ambazo zinapatikana kwenye matunda kwa wingi na mboga za majani, hizi vitamin ukiuzidishia mwili, mwili unasema asante, nimepokea, lakini sina sehemu ya kuzihifadhi, mimi nitazikojoa.
Na majani. Du. Sawa sawa.
Kwa hiyo mwili wa binadamu huwa hauna sehemu ya kuhifadhi akiba ya vitamins ambazo zinatoka kwenye matunda.
Yeah.
Kwa hiyo wewe hata ukizidisha water soluble kwamba vipi bana, mbona unapiga glasi nyingi hizo za matunda za juisi natural?
Matunda, juisi.
Ah bana, zina vitamins nyingi sana hizi, zinaweka vitamins.
Najenga mwili.
Nikwambie kitu kimoja, mahitaji ya mwili ya vitamin C ni sawa na machungwa mawili.
Eh. Ala.
Mahitaji ya mwili ya vitamini C ni sawa na pera moja. Kwa kile kiwango chote unachozidisha unajiumiza wewe mwenyewe. Mahitaji ya mwili ya vitamini C ni sawa na punje 8-10 za zabibu, punje 8-10 za strawberry.
Du.
Sasa wewe ambaye unapiga juisi za matunda 3, 4, 5, lita 2, 5 kwa siku, hizo vitamins mwili unasema umenipatia nyingi, umenipendelea, mimi hizi zote nazikojoa.
Du.
Kwa hiyo mwili ukiuzidishia vitamin C na B vitamins ambazo ni water soluble, mwili utasema nimepokea, lakini sina sehemu za kuhifadhi, nitakojoa.
Mm.
Lakini juisi ile ya embe unaokunywa, juisi ya nanasi unaokunywa, juisi ya papai unaokunywa haiingii tu pamoja na hizo vitamin, inaingia pia na sukari.
Vitamin.
Kwa hiyo mwili utakojoa zile vitamin zilizozidi, si ndio hivyo?
Mm.
Alafu ile sukari mwili utasema mimi sikojoagi sukari, kwa hiyo sukari itahifadhiwa.
We, kazi imeanza.
Kwa hiyo matumizi ya juisi kupindukia, matumizi ya matunda kwa wingi yanakufanya wewe uwe na akiba kubwa ya sukari mwilini, huku lengo la kuwa na vitamini za akiba hutalifikia, kwa sababu mwili wa binadamu huwa hauna uwezo wa kuhifadhi vitamini C na B vitamin za ziada.
Tayari.
Ndio maana unahitaji uzipate kila siku.
Kila siku.
Umenielewa eh? Sasa watu wengi ndipo wanapojipotosha. Wanakula matunda kwa wingi, wanakunywa juisi za matunda kwa kisingizio ya kwamba wao wanakuwa na afya njema zaidi.
Afya.
Kumbe hamna. Sasa sukari huwa inahifadhiwa vipi katika mwili wa binadamu ile unaozidisha pale unapokuwa na matumizi mabaya ya juisi za matunda? Sukari huwa inahifadhiwa katika mfumo wa mafuta. Ndio maana tulisema katika kipindi chetu kilichopita, kitambi hutokana na ongezeko la sukari katika mfumo wa mafuta, na si chakula cha mafuta kimeingia mwilini kikabadilika kuwa mafuta. Ni ile sukari ya ziada iliyokosa matumizi katika mwili ambapo uliupendelea mwili imebadilishwa kuwa mafuta, ndio inatengeneza kitambi.
Kabadilika.
Kwa hiyo kadri unavyozidi kujimiminia sukari nyingi inayotoka kwenye juisi za matunda, ndivyo unavyonenepa na ndivyo mwili wako unavyoupokonya nini? Virutubisho.
Sure.
Kwa mfano, mgonjwa mwenye kisukari akizidisha juisi zenye matunda husababisha kukojoa sana, na unapokojoa sana anapoteza water soluble vitamins.
Bwana.
Hiyo mpya hiyo.
Aisee.
Kwa hiyo kula matunda kwa wingi sio afya.
Sahihi.
Ndio, unatakiwa ule matunda
Kwa akili.
Machache. Kwa akili.
Kwa akili. Ule matunda kwa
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 akili.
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 So unachukua hapo machungwa 7 na kama alivyosema dokta avocado 7 au nini pera, unachukua machungwa 7 na pera 7, kazi zote ni ile ni ile ile,
Kwa leo tunaondoka na neno zuri kwamba kula matunda kwa wingi sio afya.
Kidogo.
Inatakiwa ni kula matunda kwa
ila kwa
Kwa
akili.
akili.
akili. Hiyo imekaa vizuri.
Nimeichukua hiyo. Sawa sawa.
Umeipata hiyo Dilunga?
Nimeipata.
Dokta, kuna watu wanakimbilia kwamba mimi bwana sili juisi za viwandani, sinywi juisi za viwandani kwa sababu labda zina makemikali sana. Bora anakwambia bora ninywe juisi ya kutengeneza nyumbani kuliko kunywa juisi za viwandani.
Okay.
Kuna je, mtu kama huyu ni yupo salama au hayupo salama?
Mi naweza kusema kwamba yule aliyetupotosha ya kwamba mbadala wa soda ni juisi natural za kukamua nyumbani, huyu ndo aliyetupotosha na huyu ndo anaendelea kutuangamiza. Ndio maana watu wengi wanapoona makala zangu Kuhusu juisi, hata hiki ninachokiongea utaona jinsi gani watu watakavyowaka, kwa sababu nimewavamia engo nyingine.
Sawa sawa.
Ile engo ya matumizi mabaya ya vimiminika vyenye sukari vya kiwandani waliisikia. Sasa wakaambiwa mbadala ni nini? Ni sukari ya juisi.
Juisi.
Kwa hiyo sasa watu wengi wanakimbilia kwenye juisi kwenda kukata uraibu. Lakini kiukweli ni kwamba tunachoangalia sisi ni wingi wa sukari. Kinachofanya juisi za matunda, yani matunda yawe matamu. Ukila ugali hivi bila mboga, ugali una ladha?
Wapi?
Hamna
Hapana, si ndio hivyo?
Hauliki.
ladha.
Lakini ukila tunda linakuwa ni tamu, ukila tende ni tamu, ukila mua ni mtamu.
Tamu.
Ile sukari inayofanya hivyo vitu viwe vitamu inaitwa fructose.
Sukari inayotoka kwenye matunda.
Inaitwa fructose. Ni sukari ambayo ni tamu mara mbili ya sukari inayoitwa glucose. Kwa sababu duniani kuna aina kuu tatu za sukari. Kuna fructose inayopatikana kwenye matunda, kuna glucose kwenye vyakula vya wanga pia hata kwenye matunda inapatikana, alafu kuna galactose inapatikana kwenye maziwa. Kwa hiyo sasa kiufupi tu ni kwamba sukari ambayo naizungumzia mimi, ile sukari inayopatikana kwenye juisi na sukari inayopatikana kwenye soda, zote zinaitwa fructose.
Kwa nini?
Na mwili wa binadamu, yes, kwa sababu wale wanatengeneza soda waliona kwamba ili soda iwe tamu tunatakiwa tuweke sukari ambayo ni tamu zaidi.
Kwa hiyo wakaamua kufanya mfananisho.
Kwa hiyo kuna sukari ambayo, yani kitu kinachofanya soda iwe tamu ni sukari. Sasa ile ile sukari iliyopo kwenye soda, hiyo hiyo sukari ndio iko kwenye juisi unayokamua. Na mwili wa binadamu huwa haujui kutofautisha kwamba hii sukari ya kiwandani ichakatwe kwa namna hii mwilini na hii sukari ya kwenye embe ichakatwe hivi.
Ichakatwe hivi.
Sukari inapoingia mwilini iliyotoka kwenye soda au iliyotoka kwenye juisi uliokamua wewe nyumbani, Loveness, mchakato wake kwenye mwili is the same,
Ni ule ule.
Ule ule.
ule ule. Sasa watu wengi huwa wanafikiria, mimi natumia sukari natural. Nani alikuambia sukari natural ambayo inatoka kwenye matunda inachakatwa tofauti na sukari inayotoka kwenye juisi za viwandani? Sukari ni sukari, mchakato wake ni mmoja.
Ule ule.
Kwa hiyo tunachoangalia hapa ni matumizi ya sukari. Kwa hiyo kama mtu anaenda kunywa juisi kukata uraibu wa sukari, addiction, mazoea aliyozoea, sawa, lakini kama anasikiliza wataalamu, matumizi mabaya bado unayaendekeza hata unapohamia kwenye juisi.
Ya sukari.
Si tunaelewana?
Ndiyo.
Ndio.
Kwa hiyo pale hakuna usalama, kwa sababu bado huwezi ukawa na kiasi na kitu kilichokuletea uraibu.
Uraibu.
Unawezaje kuwa na kiasi na kitu ambacho wewe ni tegemezi nacho?
Haiwezekani.
Haiwezekani, si ndio hivyo? Kwa hiyo lazima utatumia kupindukia.
Ndiyo.
Kwa hiyo tuko hapa sisi kuwapiga breki kwamba sasa kule unakoelekea ni kubaya. Matumizi ya vimiminika vyenye sukari inamaanisha si tu vya viwandani, lakini pia hata matumizi ya vimiminika vya kukamua nyumbani bila kuongeza sukari navyo vina madhara, vinasababisha kunenepa, kisukari, mafuta kwenye ini, upungufu wa nguvu za kiume, mvurugiko wa homoni na maradhi kede wa kede. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na kiasi na sukari, haijalishi inatoka kwenye vyanzo asili au vyanzo vya kusindika.
Au
Sawa sawa.
aisee. Hapo tumeelewa.
Mbona mnaishiwa pumzi?
Yaani tunaishiwa kwa sababu ni vitu ambavyo tunavifanya.
Tunavifanya alafu ni katika jamii ni asilimia kubwa
Yaani
Mbona waka nikiongea mnaonekana kusikitika sana,
inaamini
tunasikitika kwamba
ni jambo ambalo lipo kwenye jamii na tunalifanya kila siku.
kuishiwa nguvu?
Kwa hiyo ni kama, yani ni kama unatuambia kuanzia leo wewe usifanye hivi. Yaani ni kama mzazi unaonya, ulikuwa unafanya hivi, sasa kuanzia leo usifanye hivi.
Sasa usifanye.
Mimi mwenyewe wakati naanza kuwa nasoma hivi vitu, ilikuwa inafika hatua nasema sasa hapa naendaje kuiambia jamii nielewe? Kwa sababu itanielewaje?
Nitakuelewaje?
Hao wametupandikizia mizizi ya uongo kwamba kula matunda kwa wingi ni afya, kumbe ni uongo.
Ni afya.
Wametupandikia mzizi wa kwamba ukiacha soda ukatumia juisi natural ni salama, kumbe ni uongo. Wametupandikizia mizizi ya kwamba ukiacha sukari ya mezani ukatumia asali ni salama, kumbe ni uongo. Kwa hiyo yote haya wanakosa namna ya kutuondoa kutoka kwenye uraibu. Kwa na wewe mwenyewe unajiuliza, hivi mimi kweli anayoyaongea dokta naweza nikayatekeleza practically? Ndio maana naona mnakosa hata ya kuniuliza.
Ni ngumu. Kwa sababu ni asilimia kubwa ya jamii tayari ina uraibu wa sukari. Yaani kwa 99% katika jamii tuna uraibu wa sukari. Ndio maana juisi utataka uweke sukari, hata kama usipoweka sukari utatumia matunda ambayo yana sukari. Chai either kama umeambiwa usitumie sukari, utaambiwa utumie Asali.
asali.
Kwa hiyo yani hapo ni jambo ambalo linaigusa 100% kwenye jamii.
Na mimi ninatambua hilo. Na mgonjwa yoyote ninapompokea huwa najitahidi kwanza kumsikiliza. Huwa namsikiliza mgonjwa kwa kina, nijue yuko kwenye hatua gani. Na nikimsikiliza mgonjwa huwa najua kabisa huyu mgonjwa wangu yuko kwenye uraibu. Kwa akiwa kwenye uraibu mkali, yani kwenye addiction, kama amedhurika na vyakula vya wanga na sukari, sio tu vimemdhuru mwili, vimemnenepesha. Vyakula vya wanga na sukari vinadhuru pia chemistry ya ubongo. Ndo hapo anakuwa hana uwezo wa kukwepa kitu hata kama kishamuathiri umbo. Yaani unakuta mtu kanenepa, yani ameathirika na vyakula mno mno mno. Ana kisukari, ana uzito mkubwa, ana pressure, ana pumu, yani ana kila aina ya maradhi, lakini bado vyakula vya wanga hawezi kuviacha. Ni madawa ya kulevya. Kwa haviathiri tu mwili, vinaathiri pia ubongo, unakuwa tegemezi navyo. Kwa hiyo hata uwezo wa kufikiri, uwezo wa kutenda, uwezo wa kung'amua mambo kwamba hiki kitu kinaniathiri, yani unakuwa kama vile wewe ni kimvuli cha madhara ya vyakula. Ule mwili halisi uko pembeni, unaendeshwa na kile kimvuli cha madhara ya vyakula. Kwa hiyo ninapompata mgonjwa namsikiliza vizuri vizuri vizuri, najua wapi nianzie nimfikishe pazuri. Kwa hiyo ukipaparuka tu wewe unatakiwa uache kula hivi, uache kula hivi, kula mlo mmoja, utapungua. Mgonjwa anakuambia wewe unijui wewe. Lakini ukimsikiliza mgonjwa ana uraibu gani, ukawa naenda naye taratibu taratibu taratibu, wengi huwa wanafikia hatua mpaka wanasahau ile image ya vitu vyenye sukari, ule utegemezi unaisha.
Unaisha sasa.
Aisee. Sasa dokta, inakuwaje hapa kuna mtu labda ana kisukari, anajiuliza, sawa, umetuambia kwamba kuna madhara ya kutumia matunda kwa sababu yana sukari, I mean juisi kwa sababu ina sukari, ama matunda mengi kwa sababu yana sukari. Unamshauri nini mgonjwa mwenye kisukari? Yeye anapaswa kula matunda gani? Au ndo asile, au ndo asinywe juisi kabisa? Au unamshauri vipi?
Hilo swali ni swali ambalo nataka nilijibu kwa umakini wa hali ya juu na litaokoa wagonjwa wengi wenye kisukari. Hivi wewe ukienda sokoni au kwenye mnada ukaenda kununua suti ya kike size ambayo sio yako, hiyo suti utaivaa?
Hapana.
Wapi?
Kaipunguze.
Sio kweli.
Hebu fikiria kwamba hiyo suti hautaivaa mbali na kwamba umeinunua.
Hasara.
Si ndio hivyo? Hebu fikiria ya kwamba umchukue sungura umpe majani, atakula kwa sababu majani ni chakula chake. Ukichukua sungura ukampa nyama, hataweza kula. Ninamaanisha nini? Sungura ukimpa nyama hawezi kula kwa sababu mwili wake haujatengenezwa hivyo. Si tunaelewana hadi hapo? Kwa hiyo sisi binadamu huwa tunazaliwa tuna uwezo wa kuchakata vyakula vya wanga na sukari kama kawaida. Lakini kadiri umri unavyoenda, uwezo wa kutumia vyakula vya sukari na wanga huenda unapungua taratibu taratibu. Mwisho wa siku ule uwezo wa mwili wako kufyonza sukari haraka na kuchoma kuwa nguvu na joto, uwezo wa mwili wako upungua, na matokeo yake sukari yako inakuwa inabaki muda mrefu kwenye damu bila kufyonzwa.
Hali hiyo tunapokupima kwenye damu tunakuta una sukari nyingi, tunatafsiri una ugonjwa wa kisukari. Kwa ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa sukari nyingi kwenye damu. Huko miaka ya nyuma kabla ya mwaka 1900 ugonjwa wa kisukari ulikuwa unatafsiriwa kama si ugonjwa wenye sukari nyingi kwenye damu. Matokeo yake madaktari wakawa wanafikiria ya kwamba kwa sababu mgonjwa mwenye kisukari ukionja mkojo wake una sukari, wakawa wanafikiria anakonda kwa sababu anapungukiwa sukari. Kwa hiyo wakawa wanawaongezea sukari kama namna ya kuwatibu wagonjwa wenye kisukari. Matokeo yake wagonjwa walikuwa wanakufa balaa. Kipindi hicho dawa za kisukari zilikuwa hazijagundulika. Lakini baada ya kusoma zaidi sayansi ya kisukari, madaktari wakaja kugundua kwamba mgonjwa mwenye kisukari anakonda kwa sababu mwili wake unakuwa na sukari nyingi mpaka anaikojoa kwenye mkojo. Kwa hiyo kwa tafsiri yake ni kwamba mnapompima mgonjwa mwenye kisukari ukamkuta ana sukari nyingi kwenye damu, tafsiri yake seli zake za mwili hazifyonzi sukari. Sasa unapokuwa na njaa, yale maumivu ya njaa huwa yanasababishwa na tumbo kuwa tupu kwa muda mrefu. Kuna homoni ambayo huwa inatengenezwa na ukuta wa mfuko wa chakula. Homoni hiyo inaitwa ghrelin hormone. Ghrelin hormone ni homoni ambayo inaleta maumivu ya njaa. Kwa hii homoni itaitika kwa sababu chakula hakipo kwenye tumbo. Sasa wewe utataka kula ugali, utataka kula matunda, maembe, matikiti, mananasi. Yakiingia tumboni, mfuko wa chakula unaridhika, unaona umepokea kitu, maumivu ya njaa yanakata. Lakini haina maana kile kilichokata maumivu ya njaa kitafyonzwa kuingia kwenye seli za mwili wako. Kwa hiyo tunatakiwa tuwaeleweshe wagonjwa wenye kisukari kuna utofauti kati ya kushiba na kutumia. Unaweza ukashiba ugali na maumivu ya njaa yakakata. Unaweza ukashiba maembe, matikiti maji, umenielewa, mgonjwa mwenye kisukari, na maumivu ya njaa yakakata, lakini kile ulichoshiba mwili hauendi kukitumia.
Samahani dokta, yani hapo unamaanisha kwamba mtu unaweza mfano, mtu unaweza ukala chakula sasa hivi, labda matunda. Unaweza ukala sasa hivi. Kwa sababu umesikia njaa umekula.
Ndio, njaa inakata.
Chakula kikaingia kwenye tumbo. Ina maana ile njaa inakata. Lakini kwa muda huo tumbo halitumii kile chakula kilichoingia. Nadhani hivyo ndo unavyomaanisha.
Nachomaanisha ni kwamba mchakato haukomei kwenye mfuko wa chakula. Kumbuka sayansi inatuambia chakula kinachakatwa zaidi kutoka kwenye mfuko wa chakula inaenda kwenye utumbo mwembamba. Chakula kile kilichomeng'enywa vizuri ndo tunafyonza sukari, inaingia kwenye damu. Ikiingia kwenye damu ndo inaenda kuchukuliwa na seli za mwili, alafu seli za mwili ndo inaichakata ile sukari, inakuwa nguvu na joto.
Hapo sawa.
Sasa kwa maana hiyo ni kwamba mgonjwa mwenye kisukari anaweza akashiba matunda, lakini mwili usitumie kile alichoshiba. Mgonjwa mwenye kisukari anaweza akashiba ugali, lakini mwili ukasema hichi kilichokata njaa sawa, maumivu ya njaa yamepotea, lakini hatuwezi kukipeleka kwenye seli zako za mwili kikachomwe upate nguvu na joto, kwa sababu wewe una kisukari.
Sawa sawa.
Kwa hiyo maana ngoja nimalizie. Maana ya kisukari, maana yake wewe una sukari nyingi kwenye damu. Wewe una sukari nyingi Kwenye damu.
kwenye damu.
Na kwa tafsiri yake mwili wako hauna uwezo wa kuchakata sukari. Kwa hiyo tutofautisha kushiba na kutumia. Kwa hiyo mgonjwa mwenye kisukari simshauri atumie matunda matamu kama maembe, matikiti, mananasi. Hata kama akiala atakuwa anajiburudisha na anajiumiza.
Sawa sawa.
Kwa sababu kila alichoshiba Hakitaenda kutumika mwilini, mbali na kwamba kitakata maumivu ya njaa. Kitu cha pili, mgonjwa mwenye kisukari, sukari ikipanda, njia mojawapo figo waga inaona figo, yani mwili wa binadamu umetengenezwa katika mazingira ya kwamba hauruhusu binadamu akojoe kirutubisho. Yani mwili umetengenezwa hauruhusi wewe kukojoa sukari, kukojoa protini, hauruhusi kukojoa mafuta, hauruhusi kukojoa vitamin, hauruhusi kukojoa madini. Mwili wa binadamu umetengenezwa hivyo. Lakini inapotokea wewe una kisukari, sukari imekithiri mwilini, mwili unaanza kujifaragua. Unaona sasa hii sukari hata tukiendelea kuing'ang'ania itamuumiza huyu mtu. Sukari inaanza kuonekana kwenye mkojo, kitu ambacho hakitakiwi. Ndio maana ukipimwa kipimo cha UTI, kile cha urine dipstick, ukaambiwa tunaona sukari kwenye mkojo, hiyo ni hatari. Sukari haitakiwi kuonekana kwenye Kwa ikionekana kwenye mkojo hiyo ni Ni hatari.
mkojo. hatari.
Sasa mwili unapokuwa unaachia sukari itoke kwa njia ya mkojo kwa lengo la kuzuia madhara ya sukari nyingi kwenye damu, kama namna ya mwili kupunguza sukari, mwili pia huwa unapoteza water soluble vitamins. Mwili unapoteza vitamin C na B vitamins. Utashangaa kinga ya mwili inashuka, UTI tu inamlaza mgonjwa wa kisukari, anahangaika na ganzi, mwili kuuma, kwa sababu vyakula anavyokula vinampokonya virutubisho. Kwa hiyo juisi za matunda yenye sukari na matunda menyewe matamu kwa mgonjwa mwenye kisukari hupandisha sukari na kumfanya mgonjwa mwenye kisukari akojoe sana. Na anapokojoa sana, si tu mwili unapunguza sukari, lakini pia anapoteza vitamins na madini. Vitamins hizo anazozipoteza tunaziita water soluble vitamins. Kwa hiyo vitu vyote vinavyopandisha sukari vinaathiri nini? Vitamins na kudhoofisha mwili kwa mgonjwa mwenye kisukari. Kwa hiyo mimi nashauri kabisa kwamba mgonjwa mwenye kisukari asitumie matunda matamu, ni bora aconcentrate na matunda ambayo yana sukari kidogo, labda parachichi, tango, labda anaweza akagusagusa vizabibu kidogo kwa mbali, kama tunavyoelekeza kwenye kitabu cha Sayansi ya Mapishi.
Kwa hiyo Sayansi ya Mapishi imeeleza kila kitu.
Vyote hivyo.
Mgonjwa wa kisukari usisahau kupitia kitabu cha Sayansi ya Mapishi.
Dokta, pia nipende kuongezea hapo, umezungumzia sana kwenye mgonjwa wa kisukari. Je, kwa yule mgonjwa ambaye ana matatizo ya lishe, ni aina gani ya matunda ambayo anashauriwa kutumia?
Kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba mtu yeyote ambaye amedhurika na vyakula, ana magonjwa tunayoyaita magonjwa tabia, magonjwa yanayosababishwa na mitindo yetu ya maisha. Unajua watu wengi wanapotembelewa na pesa wanajisahau kwenye kula, wanakuwa na kiburi cha afya njema. Yaani leo hii ukimwambia mtu kula vizuri, yani anakuona kama vile unampigia kelele masikioni, lakini ni kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kukurudisha maskini haraka kama maradhi. Umenielewa? Kwa hiyo tunapokuwa tunazitafuta pesa, tunatakiwa tutafute namna ya kuweza kuzifurahia pesa na kulinda usije ukazipoteza ndani ya usiku mmoja. Kitu tu ninachotaka kukuambia ni kwamba siku zote mtu yoyote anapokuwa na magonjwa ya lishe anatakiwa atumie matunda kwa akili.
Kwa akili.
Unapokula matunda kwa wingi matamu, ukiwa na uzito mkubwa huwezi kupungua. Ndio maana kuna watu wanafanya diet eti. Anakuambia mimi diet yangu asubuhi ninafanya mazoezi ya kutosha, naenda kazini, nikitoka kazini sili usiku nakula tu matunda matamu mchanganyiko. Yeye hapo eti ndo diet.
Kafanya diet.
Hawezi kupungua. Sawa, matunda ni moja ya chakula bora kwa mwili, lakini wakati huu unapotaka kupungua, matunda matamu yanatakiwa yasiwe sehemu ya lishe yako. Umeona? Kwa mfano mtu ana uzito mkubwa na anataka kubalance homoni aweze kupata mtoto, matunda matamu yanamchelewesha. Kwa hiyo kumbe maradhi mengi ya lishe Yanatakiwa yaendane na kupunguza matumizi ya kiholela ya matunda. Inatakiwa daktari akae na mgonjwa aongee naye vizuri kwamba kwa hali yako hii ulionayo na kushauri kula hivi. Mimi na wagonjwa wengi tu ambao wanakaa nao meza moja, namwambia kabisa, nimekuchunguza afya yako kwenye vipimo, unaonekana hivi, na kwa malengo yako haya unayotaka kuyatimiza, mimi sikushauri matunda haya, na kushauri utumie matunda haya, kwa sababu matunda haya yanaenda kuathiri hiki kwa hivi. Matokeo yake wagonjwa wengi hunisikiliza, lakini kuna wengine huwa nakutana nao, ninapowachunguza ninaona hawana hatia ya kuwapokonya matunda, ila nawafundisha matumizi sahihi ya matunda, kwamba badala ya juisi basi wewe kula kama yalivyo, lakini uwe na kiasi. Kiasi ni kwamba usiyafanye yawe mlo.
Sawa sawa.
Sambamba na hilo dokta, ukiachana na wagonjwa wa kisukari, kwa watu ambao ni wa kawaida wanaweza wakapata madhara gani endapo watatumia unywaji wa juisi kupindukia?
Madhara ni mengi, kama nilivyotangulia mwanzo kukuambia kwamba matumizi ya vimiminika vyenye sukari nyingi, matumizi ya vimiminika vyenye sukari nyingi si salama kwa afya, kwa sababu mwili wa binadamu umetengenezwa kujiendesha kwa kutumia kiwango kidogo sana cha sukari.
Sukari nyingi
Umenielewa?
Yeah.
Mimi naweza nikawapa mfano. Hapo zamani za kale, mimi sijazaliwa muda mrefu sana, lakini nimeishi kijijini sana. Nimeishi sehemu moja Kasamwa, unaingia ndani ndani hivi, kwa wale ambao wanatusikiliza anaweza akawa anajua sehemu moja inaitwa Bungwangoko.
Du.
Bungwangoko.
Na kutamkia kwa mara nyingine. Hebu tamka tena.
Bwana Dilunga.
Bungwangoko. Du, lazima ukaze kidogo hiyo.
Tena wewe unakosea. Si tunaita Bungwangoko.
Tena nakosea. Bungwangoko.
Mwangoko.
Du.
So huko ndiko niliko kulia maisha yangu huko, lakini mimi sio Msukuma, ni Mnyiramba. So nimekaa kule Usukumani sana. Kule Usukumani kuna miembe mingi sana. Kuna miembe mingi sana. Yaani haya maembe dodo huku unauziwa 1000 Dar es Salaam. Kule unapanda tu kwenye mti, unakula maembe dodo mpaka unachoka, alafu unashuka
Hadi unaacha.
Full kujiachia.
kwenye mti. Bibi yangu alikuwa anapenda sana kutuambia, yaani nyie ni wachoyo sana. Mkienda kula matunda huko maembe mnakula peke yenu,
Hamleti.
Nyumbani hamleti.
hamleti. Lakini yeye akienda kwenye mwembe dodo anakuja na maembe ametubebea au ameweka kwenye kitenge kafunga. Tulikuwa tunamwambia bibi, sisi hatuli maembe dodo yako, maembe dodo yako hayana utomvu.
Du.
Kwa hiyo tulikuwa tunataka maembe dodo yenye
Nataka ni utomu.
Ya utomvu.
utomvu. Umenielewa? Tulikuwa na nyodo kweli, tunataka yenye utomvu, sio yale yaliyokauka. Tunaona yaliyokauka ameokota chini.
Ameokota chini.
Sisi tunataka ya kuangua juu, lidondoke tuchukue hapo hapo. Umenielewa? Kwa hiyo lakini sasa nataka nikwambie kitu. Ingawaje nilikuwa naishi vijijini, maembe dodo ya kujisevia, lakini upatikanaji wake ilikuwa ni mara moja kwa mwaka.
Ni kweli.
Kwa msimu.
Msimu.
Msimu wa maembe.
Maembe yalikuwa ni kwa msimu. Ikifika mwezi wa 10 hivi, 11, 12.
10, 12 na wa mwanzo katikati.
Maembe mengi kweli kweli.
Maembe sasa ndo mengi. Miezi miwili mitatu maembe yameisha.
Yameisha.
Hatuoni tena embe. Hatuoni linauzwa sehemu yoyote.
Du.
Kumbe yani Mungu ni wa ajabu, aliweka misimu. Kuna msimu wa sukari, kuna msimu hamna sukari.
Kuna sukari. Du.
Umeona?
Patamu hapo.
Lakini sisi huku mjini matunda yapo kila kona,
Ila
Ona.
hayana msimu. Msimu wa huku yakikauka ya South Africa yanaingia, ya wapi
Hayana msimu.
yanakuja.
yanaingia. Sasa usipokuwa na weledi wa kujua elimu namna ya kutumia matunda, utaishia kuumwa na magonjwa yanayotokana na matumizi mabaya ya matunda kupindukia. Ni pamoja na uzito mkubwa uliokithiri. Kama una sukari na kunyemelea, unaweza ukaichochea ikaja yenyewe kabisa mazima. Unakuta mwingine labda alikuwa anasikia mwili unaumauma, akasema ngoja niache kula wali nini, niendelee kula tu matunda. Kumbe matunda sio mbadala wa ugali, sio mbadala wa wali.
Anachochea.
Matokeo yake atazabuliwa na sukari.
Upungufu wa nguvu za kiume. Mtu anaweza akawa na maradhi yanaendelea, anasema mimi basi naacha hivi vyakula vya wali, chips nini, nakula tu matunda.
Matunda.
Bado yuko ndani ya 18, ataathirika tu. Umenielewa eh?
Mhm.
Kitu kingine ambacho kinawaponza watu wengi, matumizi ya juisi zenye juisi za matunda ya kukamua huathiri mafuta kwenye ini. Mafuta kwenye ini yanaweza yakahifadhiwa kwa sababu kuu hizi mbili: matumizi ya pombe kupindukia na matumizi ya juisi.
Mbili. Juisi imeingia hapo.
Juisi za kukamua majumbani au juisi za kutoka kiwandani, zile zilizosindikwa.
Ndani.
Kwa hiyo kumbe kuna mrundikano wa mafuta kwenye ini wa aina hizi
Mbili.
Mbili.
Kuna fructose fat liver, fructose induced fat liver na alcoholic induced fat liver. Yaani kuna mrundikano wa mafuta kwenye ini kwa sababu ya pombe na kuna mrundikano wa mafuta kwenye ini kwa sababu ya juisi, sukari inayoitwa fructose. Kwa hiyo kumbe juisi za matunda zinaweza kumfanya mtu akapata nini? Kitambi, na akapata mafuta kwenye ini. Na mafuta kwenye ini yanapodumu kwa muda mrefu yanaweza akasababisha makovu mengi kwenye ini, na matokeo yake ukafikia hatua ini likafa kabisa.
Hatari hiyo.
Ndiyo watu wanaogopa homa ya ini, si ndio hivyo?
Ndio maana
Hepatitis, kwa sababu inaathiri nini?
Yeah.
Ini. Watu wanaogopa pombe kwa sababu pombe kwa sababu inaleta homa, inaleta ini kuvimba.
Ini.
Lakini mlundikano wa mafuta kwenye ini unaweza kusababishwa pia na matumizi mabaya ya juisi za matunda tunazokamua majumbani na matumizi ya juisi zilizosindikwa kiwandani, kwa sababu unaumiminia mwili sukari nyingi, na sukari yote ya ziada huwa inahifadhiwa mwilini kama mafuta kwenye ini. Kwa madhara ni mengi sana sana, inavuruga homoni za kike na za kiume. Leo hii watu wengi wanapoteza pesa nyingi kwa sababu wanatafuta watoto bila mafanikio, homoni zimevurugika, ugomvi kwenye ndoa. Nani anayewafarakanisha? Ni lile jagi la juisi lililoko kwenye friji.
Mwanamke unasema nampenda mme wangu, unajaza jagi, juisi ya matunda, upendo, unajaza upendo kwenye
Wow.
Baba amekuja na kitambi hivi.
jagi.
Kumbe ndo adui yenu.
Baba amekuja na kitambi hivi, ametoka kazini saa 4 usiku, anatengewa wali, anatengewa na juisi. Baba wa watu anakunuta, alafu mama anaenda kununa kitandani, hajatendewa haki.
Haki.
Wakati yeye ameanza kumuuguza mumewe. Kila siku anapotoka kazini anamtengea chakula kwanza, usiku umeenda, alafu vyakula anavyomtengea ni vyakula vilivyojaa sukari. Alafu kesho yake asubuhi baba wa watu anaamka, yuko kwenye gari anaelekea kazini, yuko kwenye gari, akifika yuko kwenye AC, kazi zake sio za kutumia nguvu. Hapo kweli hapo unaweza mwanamke ukamlalamikia Mungu kwamba Mungu umenipa mwanaume ambaye hawezi kunilizisha tendo la ndoa?
Sio kweli.
Haiwezekani.
Hakuna, kwa sababu wewe mwenyewe unakosa weledi wa kulinda familia yako na ndoa yako.
Na hasa kwa yule mwanamke ambaye anapika bila kuzingatia sayansi ya mapishi.
Hiyo ni changamoto sana.
Dokta, umenigusa sana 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 ulivyozungumzia shida ya ini kujaa mafuta, mafuta kuwa mengi kwenye ini. Kwa kweli hilo ni tatizo kubwa sana, kwa sababu sasa hivi vifo vimekuwa vingi vya ghafla. Utasikia tu, hey, tulikuwa naye tu hapa masaa mawili lakini amefariki. Alikuwa anaumwa, ila tu alienda hospitali aliambiwa ini lina mafuta. Anakunywa pombe? Hapana. Mtu hapo anaanza kutafutana mchawi ni nani. Kumbe ni katika tu mzunguko wetu wa maisha, vyakula tunavyokula, tunavyovinywa vinatusababishia mwisho wa siku, yani mtu tu unakatika ghafla.
Hatari sana. Umenikumbusha siku moja alikuja baba mmoja kunitengenezea feni. Akanikuta mimi naongelea mambo ya chakula, kula vizuri. Akaniambia, daktari samahani. Alikuwa ananijua ni daktari, kwa hiyo akaamua kujipambanua zaidi. Daktari samahani, kama nitakuwa nitakuingilia, lakini naomba nikuulize, nimeenda hospitalini nikaambiwa mimi uzito wangu ni mkubwa kweli, na kweli nilimuona, yani uzito, yani t-shirt nataka kupasuka.
Nimejaa.
Umeelewa? Nikamwambia, kweli fundi una uzito mkubwa. Akaniambia, daktari, kinachonisibu sasa hivi ninaambiwa pia nina mafuta kwenye ini. Akaniambia, lakini mimi sinywagi pombe, mimi nimeokoka.
Sinywi pombe kabisa. Haya mafuta kwenye ini yametoka kwa nani? Na ameniambia ini langu vile viashiria kwamba ini limevimba viko juu vyote. Kwa hiyo hapa nasubiria kwenda kupimwa kipimo kingine kuangaliwa uharibifu umetokea kwa kiwango gani. Kaniambia sasa, nikaanza kumpeleleza. Nikaambia, je, wewe bali na kunywa pombe unakunywa juisi? Akaniambia, yani mke wangu pale anatengeneza juisi za miwa na juisi za matunda, anaweka kwenye galoni za lita 5, lita 1, lita 2, ana kibanda chake anauza. Sasa mimi kwa siku nakunuta hata lita 5. Nikifika pale mama watoto ameniwekea lita 5 nakunuta. Kwa hiyo amefanya hivyo kwa miaka 3 toka mke wake aanze kutengeneza juisi, na matokeo yake ndio hayo aliyovuna. Kwa hiyo watu wengi wanafikiria matumizi ya juisi asili ni salama kwa afya. Si salama kwa afya matumizi ya kitu chochote cha sukari kwa wingi kuliko mahitaji ya mwili si salama. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na kiasi.
Kweli janga ni kubwa. Kwa hiyo dokta, tunatakiwa tuwe na matumizi gani? Yaani kwa hiyo katika kula matunda inatakiwa tuwe na utumiaji upi wa matunda ambao utatusaidia sisi na afya zetu kuwa imara?
Nimeamua nichomoe hiki kitabu. Hiki kitabu cha sayansi mapishi. Nililenga mtu ajifunze nini maana ya sayansi ya vyakula vya wanga, nini maana ya sayansi ya vyakula vya mafuta, jinsi ya kuunda sahani na namna ya kuvila vile vyakula. Hivi ni vitu vya msingi sana. Hivyo kwa mtu yeyote ambaye anataka kujua jinsi ya kula vizuri kiujumla, kwamba dokta anapozungumzia matumizi sahihi ya vitu vyenye sukari kama matunda haya matamu, anamaanisha tutumieje. Mimi sina ugomvi na embe, sina ugomvi na chungwa na nanasi, ni vyakula vizuri. Lakini mimi ninapokula labda embe mara moja kwa mwezi, sina maana kwamba mimi nitakuwa ni mgoigoi na umwa. Kijijini kule tulikuwa tunakula maembe kwa msimu, ndani ya miezi 2 yanakatika, hayaji tena mpaka mwaka unaofuata. Si ndio hivyo? Kwa hiyo tunatakiwa tutengeneze matumizi sahihi ya matunda. Sasa tutatengeneza vipi? Cha kwanza, mtu yeyote anayenisikiliza akitaka kujua matumizi sahihi ya matunda, kwanza anatakiwa ajitathmini, aangalie malengo yake ni nini. Kama mtu anataka kupunguza uzito, anataka kudhibiti kisukari, anataka kurudisha hisia za tendo la ndoa, anataka kudhibiti homoni, anataka kupata mtoto, ana pumu ya kifua, ana magonjwa yoyote katika mwili wake yanayomtesa, analeta uchovu sugu, kitu cha kwanza ni kuacha matunda yote ambayo akiyaingiza mdomoni ni matamu. Hilo ni zoezi la kwanza. Sasa mbali na kuacha, anatakiwa aache pia kitendo cha kukamua yale matunda kuwa juisi, hata zile juisi za bila kuongeza sukari. Si ndio hivyo? Watu wanafikiria sukari ya kuongeza ndo inaleta ubaya kwenye juisi. Hata ile sukari asili yenyewe ya tunda unapoitumia kupindukia si vizuri, kwa sababu umetumia kwa wingi kuliko mahitaji ya mwili. Hilo ni zoezi la kwanza. Jambo la pili, kwa mtu ambaye ana uzito mzuri, amepimwa, hana magonjwa yoyote ya lishe, yuko fiti, si ndio hivyo? Yeye namshauri akitaka kula matunda ale matunda katika mfumo wa matunda yenyewe, labda akatekate ndo ale. Siamini mimi kwenye kichwa changu kwamba mtu akila machungwa 4 anaweza akamaliza akila pamoja na makamba kamba yake. Siamini mtu anaweza akala matunda maembe 4 embe dodo kwa wakati mmoja. Siamini. Siamini mtu anaweza akala tikiti zima. Siamini mtu anaweza akala nanasi zima. Mtu anayekula nanasi zima, tikiti zima, maembe 5, machungwa 10 ni yule anayetaka kufanya matunda yawe mlo mkuu. Umeelewa? Kwa hiyo jambo la pili nimesema atumie matunda kama yalivyo. Jambo la tatu, asiyafanye matunda kuwa mlo mkuu. Kuna kitendo cha mtu anaacha kula nyama, anaacha kula ugali, anaacha kula wali. Sasa yeye ni maembe, ni machungwa, ni matikiti hii. Umeelewa eh? Hivyo vitu ndivyo vinavyowaathiri watu. Kwa hiyo matumizi sahihi ya matunda, asitengeneze kama juisi. Hilo ni jambo la kwanza. Asiyafanye kuwa mlo mkuu.
Sawa sawa.
Jambo la pili, unaelewa eh? Ale matunda kama Safi kabisa.
yalivyo.
Umenielewa eh? Kingine ni kwamba siku zote matunda hayaendani na vitu vyenye sukari nyingi. Kwa mfano labda wewe umekula wali, si ndio hivyo? Alafu umekula na ndizi zilizokaangwa pale pembeni na nyama nyama kidogo, vile vinyama au kikuku kidogo. Alafu pembeni unakula matunda pale mengi, matunda matamu. Hapo unakosea, kwa sababu tunachoangalia ni wingi wa sukari kwenye hiyo sahani yako. Kwa ndo maana kuna umuhimu mtu anatakiwa awe na kitabu kinachomuongoza kwamba bana, hapa umeweka samaki, umeweka mboga mboga za majani, basi sio mbaya ukiweka aina mbili ya matunda, labda hapa kipande cha nanasi, kipande cha embe na parachichi. Hapa safi, kwa sababu hivi tu ndo vinakupa sukari. Samaki hana sukari, mboga za majani hazina sukari. Umenielewa? Lakini wewe umeweka hapa wali, si ndio hivyo? Pembeni kuna ndizi za kukaanga, alafu na pembeni sasa ndo unaweka tena matunda, matikiti tena yamejaa. Hapo hamna lishe bora. Umeona eh? Ndio.
Jamani, kuanzia leo kama tulivyomsikia Dr.
Ndio.
Boaz, tusile matunda kwa wingi, ila tule matunda
kwa akili.
Mnasahauje? Mpaka siku nyingine tena, mpenzi mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya. Hii ni Nsambo Healthcare, kipindi chetu ni Kona ya Afya. Mimi ni Loveness Almasi. Mpaka siku nyingine tena, bye bye.